Amefufuka, amefufuka kweli kweli, haleluya. Leo ikiwa ni siku ambayo tunakumbukia kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo ambaye alitufia msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Karibu sana, hii ni salamu za Jumapili ambayo unaitazama kupitia YouTube channel ya KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani, Usharika wa Mbezi Beach. Jina langu ni Glory Titus, karibu sana tuwe wote. Mtazamaji, katika kipindi cha salamu za Jumapili tunapata nafasi ya kujifunza mafundisho kwa ufupi tu kutoka kwa mhubiri wa siku. Pia kwa wewe ambao umeweza kushiriki nasi ibada hapo usharikani, utapata nafasi ya kutuma salamu kwa watu watatu unaowapenda. Vile vile tutakuwa na kipengele cha maswali ya papo kwa hapo ambapo tutaweza kujengana na kuelimishana kupitia maswali haya.
Wapendwa watazamaji, nichukue nafasi kuwashukuru kwa kufuatilia ibada ambazo zimefanyika mahali hapa, na pia hata wale ambao walifuatilia ibada ambazo zimefanyika mahali pengine. Nichukue nafasi kuleta salamu za Jumapili. Na leo ni siku ya pekee sana, siku ya Pasaka, ambapo tunakumbuka ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Katika mahubiri ya siku ya leo ambayo yamefanyika hapa ibadani, msisitizo mkubwa ilikuwa ni kupata ufunuo wa rohoni wa uhalisia wa kufufuka kwake Yesu. Tumeona katika lile somo ambalo tumepewa la Injili ya Yohana 20 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 10 kwamba wale kina Mariamu Magdalena, Petro pamoja na yule mwanafunzi aliyependwa na Yesu walikwenda kaburini, lakini walikwenda kutazama mwili, hawakwenda kumtazama Yesu aliyefufuka. Na Biblia inasema wazi kwamba hawakulifahamu andiko kwamba Yesu imempasa kufufuka. Japokuwa waliona kaburi li wazi, Yesu alipowatokea aliwakemea kwa kutokuamini kwao, na kwamba walifanya mioyo yao kuwa migumu kuamini kwamba Yesu yu hai. Kwa nini? Kwa sababu hawakuwa na ufunuo juu ya uhalisia wa kufufuka kwake Yesu. Unahitaji uelewa au ufahamu wa rohoni ya kwamba Yesu amefufuka. Ni zaidi ya kuwa na ufahamu wa akilini. Ukiwa na ufahamu wa rohoni wa uhalisia wa kufufuka kwake Yesu, ukamuona Yesu katika roho, ndipo uweza wa kufufuka kwake utadhihirika katika maisha yako, na Biblia itakuwa halisi. Utaona, utaweza kuombea wagonjwa watapona, utaona ishara na maajabu vikifanyika, na pia utakuwa shahidi wa Yesu. Kwa hiyo msisitizo wa mahubiri ya siku ya leo ni watu kuwa na ufunuo wa uweza wa kufufuka kwake Yesu, ambao unatanguliwa na ufunuo wa uhalisia wa Yesu aliyefufuka, na kwamba ufunuo huu unatolewa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni lazima kukubali Roho Mtakatifu atufunulie. Nilipopata ufunuo, kwa kweli nimeanza kuishi maisha tofauti. Nimeona Mungu akitenda kazi katika maisha yetu. Na jambo la mwisho niseme kwamba usipokuwa na huu ufunuo, hauwezi kuwa shahidi wa Yesu aliyefufuka. Maana kushuhudia kuwa shahidi wa Yesu aliyefufuka kunahitaji uweza na nguvu za Mungu kudhihirika. Huwezi ukawa shahidi wa Yesu aliyefufuka kwa maneno. Lazima adhihirike kwamba yu hai. Anadhihirika vipi yu hai? Mapepo yanatoka, wagonjwa wanapona, yaliyoshindikana yanawezekana, ishara na maajabu vinafanyika, walio na huzuni wanapata furaha, waliofungwa wanafunguliwa. Matendo hayo makuu ya Mungu yanathibitisha kwamba Yesu yu hai, na mimi na wewe tunaitwa kuwa mashahidi wa Yesu aliyefufuka, sio kwa maneno, katika nguvu na uweza. Anasema sikuhubiri kwa hekima za wanadamu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima za wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Anasema tukazikwa naye katika ubatizo, tukafufuliwa pamoja naye. Kwa namna gani? Kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Ninakutakia Pasaka njema, ninakutakia nguvu za Mungu katika kusherekea Yesu aliyefufuka. Barikiwe sana na Bwana.
Ni matumaini yangu ya kuwa umejifunza jambo kutoka kile alichozungumza mhubiri wa siku. Hivyo usiache kufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ambapo Facebook tunatumia @kkkt-dmp usharika wa Mbezi Beach. Instagram pamoja na Twitter tunatumia @kkkt_Mbezi Beach. Sasa tukaungane na waumini wenzetu katika kipengele chenyewe cha salamu za Jumapili. Ni Ni jambo gani ambalo ulikuwa pengine unalifahamu lakini kutokea mafundisho ya leo, mahubiri ya leo, mchungaji amepata kukukumbusha zaidi?
Kati ya kitu naweza nikasema kipya ambacho nimejifunza zaidi ni kwamba kazi yoyote ya msalaba iliyofanywa na Yesu pale msalabani haiwezi kuwa na maana kwako kama hujapata ufunuo wa tofauti kwenye lile neno au kwenye kile kitu, hasa juu ya tatizo au hali au mazingira ambayo unamwomba Mungu akupe msaada.
Asante. Naomba nikupe nafasi ya kutuma salamu kwa watu watatu ambao pengine hukuwaona wakishiriki nasi katika ibada zetu za leo.
Salamu za kwanza napenda kutuma kwa Mr. and Mrs. Mlai, najua wako kwenye huduma sehemu nyingine. Na salamu za pili kwa marafiki zangu Mr. and Mrs. Nanyaro, na salamu za tatu kwa marafiki zangu wa Praise and Worship Team ambao hawajakuwepo siku ya leo.
Yako mambo kadhaa ambayo nimejifunza, lakini mojawapo ni kwamba mchungaji alitufundisha kwamba kwa habari ya ile nguvu ya ufufuo kuingia ndani yetu. Ni nguvu ambayo tunaitambua sio kwa jinsi ya kibinadamu, kwa jinsi ya roho, ni spiritually understood. Hilo jambo mojawapo nimejifunza. Lakini si tu hivyo, ni kwamba Yesu anapoingia ndani yetu, ile nguvu ya ufufuo ni kwamba inakuwa inahuisha vitu ambavyo vimekufa. Kama kuna nguvu ya mauti, ile nguvu ya mauti inahuishwa, inafishwa kutokana na ile nguvu ya uzima wa Kristo ambao umeingia ndani yetu. Ningependa kutuma salamu kwa dada yangu Anna Lawere na pia kaka yangu Robert Lawere. Na salamu sana, nawatakia Happy Easter.
Nimejifunza juu ya power of resurrection, nguvu ya ufufuko ambayo tunapata. So sio event, ni power, the revelation. So if you have that revelation, then you can experience the spiritual blessing and the power of Jesus Christ. Napenda kutuma salamu kwa rafiki yangu, familia ya Baraka Godfrey. Nimefurahi kwamba wamebarikiwa na mtoto na nawaambia waendelee kufuatilia ibada za KKKT Mbezi Beach. It's such a blessing worship. Kwa mwingine ni kaka yangu, yeye ako Arusha, namwambia pia afuatilie ibada za KKKT Mbezi Beach, Dar es Salaam, anaweza pata kitu.
Kwa siku ya leo nimejifunza kwamba kwa kupitia kufufuka kwa Yesu tunaweza kuitumia nguvu ya ufufuo katika maisha yetu ya halisi ya kawaida, na kwamba tusiweke hii siku ikawa ni ya kukumbuka kama jinsi tunavyokuwa tunawaza kwamba ni siku ya kukumbuka, lakini tukiweka katika uhalisia ni siku ambayo inatumika haswa kwa Kristo katika kuponya mambo mengi au kufufua vitu vingi sana vilivyokufa, ukizingatia kwa upande wa kiroho hata kimwili, kama mchungaji alivyotufundisha. Salamu za kwanza zimfikie babu yangu Mchungaji Mlai aliyoko Kilimanjaro. Salamu za pili zimfikie Jennifer Ulomi. Salamu za tatu zimfikie mama yangu. Asante.
Shukran sana kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka sasa. Endelea kukaa katika ukurasa wetu wa YouTube ukiendelea kusubscribe na kulike na kushare. Jina langu ni Glory Titus. Tukutane tena wiki ijayo siku ya Jumapili.